Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa amani, Mungu wa mbinguni, Mungu ishie milele, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kibali ambacho Mungu tumepata mbele zako ili kwamba tuweze kusikia kutoka kwako na kujifunza kweli yako. Mungu, ninaomba Roho yako Mtakatifu akapate kutusaidia na kutuwezesha kuelewa neno lako. Na zaidi ya yote Mungu, kusudi lako ambalo umelikusudia katika somo hili basi likapate kutimia kwa ajili ya utukufu wako. Nami ninakaribisha nguvu zako na uwezo wako Mungu kutuhudumia katika muda huu. Na hasa ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu utakwenda kuisikia neno lako. Naomba akapate kusikia sauti yako na sio sauti ya mtu mwingine. Neno lako na kweli yako ndio vikapate kusimama. Katika Kristo Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuweze kujifunza neno lake, na kitu ambacho Mungu amependa tukapate kukiangalia kinazungumzia juu ya mpinga Kristo, unyakuo na siku ya Bwana, the day of the Lord. Mpinga Kristo, unyakuo na siku ya Bwana. Kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kabla Bwana Yesu hajaja kutawala ile miaka 1000, kuna matukio ambayo maandiko yamesema kwamba yatatokea kwanza, na mambo ambayo tutakwenda kuangalia kwa ufupi ni mambo matatu. Ni mpinga Kristo au ujio wa mpinga Kristo, na unyakuo na siku ya Bwana. Yote haya yatatokea kabla Bwana Yesu hajaja kutawala. Na tunapokuwa tunasoma habari za eschatology, habari za mambo ya nyakati za mwisho, ni muhimu kuelewa kile ambacho Biblia inazungumza juu ya Israel na kile ambacho Biblia inazungumza juu ya kanisa na kile ambacho Biblia inazungumza juu ya wote, maana yake Israel na kanisa. Ukisoma ile Mathayo sura ya 24, Bwana Yesu anapokuwa anaonya sana juu ya udanganyifu utakao kwenda kutokea, alikuwa anazungumzia specifically habari za nyakati za mwisho, kwamba udanganyifu utakao kwenda kutokea hasa juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na unaweza ukaona kwamba hata sasa udanganyifu upo mwingi. Udanganyifu wakati wote umekuwepo na utaendelea kuwepo, lakini nyakati za mwisho zinapokaribia, ujio wa Kristo unapokaribia, ule udanganyifu unaongezeka na unakuwa ni wa kiwango kikubwa. Ndio maana unaweza ukaona katika ile Mathayo sura ya 24 Bwana Yesu anaonya zaidi juu ya udanganyifu, anatoa ishara ya udanganyifu mara nyingi zaidi kuliko vitu vingine. Ndio maana inapofika kwenye mafundisho yanayozungumzia nyakati za mwisho, lazima kuyajaribu mafundisho, lazima kuhakikisha kwamba kile ambacho kinasemwa kweli ndivyo ambavyo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale ambayo tutakwenda kujifunza, Mungu aweke msukumo ndani yako kuingia kwenye maandiko na kuangalia kwamba je, ndicho ambacho Biblia inasema au sivyo. Kitu cha kwanza ambacho tutakwenda kukiangalia ni juu ya mpinga Kristo au ujio wa mpinga Kristo. Biblia imezungumza nini juu ya huyu mtu? Danieli sura ya 7, Danieli 7, tutasoma mstari wa 7 na wa 8, halafu tutaangalia ule mstari wa 19 mpaka wa 24.
Danieli sura ya 7 ule mstari wa 7 nazungumza juu ya wale wanyama, juu ya ndoto na maono ambayo Danieli aliyapata juu ya wale wanyama wanne, lakini mimi nataka zaidi tuangalie juu ya yule mnyama wa nne. Mstari wa 7 anasema hivi: baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Mstari wa 8, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka katikati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu tutakwenda ule mstari wa 19. Anasema, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu, ikawashinda, hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu. Na majira yakawadia, watakatifu waumiliki ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza juu ya ile pembe ndogo iliyozuka kati ya zile 10, na tunaona sehemu ya unabii huu ilikwisha kutimia, lakini pia tunaona kwamba ile ukamilifu wa unabii huu utatokea pale ambapo mpinga Kristo atakwenda kuinuka. Na moja ya vitu ambavyo Biblia inasema atafanya, inazungumza kwamba atapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Kitatangulia kwanza cha kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, ndipo yatakapowadia majira ya watakatifu kuumiliki ufalme. Kwa lugha nyingine, pale ambapo watakatifu watakwenda kutawala pamoja na Kristo. Kwa hiyo hicho kitatokea baada ya huyu kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Na unaweza ukaangalia kwa upande wa Israel, lakini pia ukaangalia kwa upande wa kanisa. Tuangalie Ufunuo sura ya 13, kwa sababu tunaona maandiko ambayo yanafanana na yale ya Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, Mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42, kwa lugha nyingine miaka 3.5. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu ya dunia. Tutaendelea kusoma maandiko kadhaa pia, kwa sababu kuna kitu ambacho tutakwenda kujifunza katika hii sura ya 13. Anasema hivi, ule mstari wa 9, mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiuawa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye imani na subira ya watakatifu. Hapa ndipo penye imani na subira ya watakatifu. Kwa hiyo mambo haya yanapokuwa yanatokea, huyu anapopewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, anapopewa kuzifanya kazi zake miezi 42, Biblia inatuambia kwamba hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kwa hiyo watakatifu watakuwa bado wako duniani. Na ukiendelea kusoma mpaka ule mstari wa 8, mstari wa 18, anasema hivi, hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 696. Biblia inatuambia kwamba wale walio na akili na waihesabu hesabu ya mnyama yule. Na tunaambiwa kwamba hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kwa hiyo huyu mpinga Kristo anapoinuka, anapokwenda kuzifanya kazi zake miezi 42, watakatifu bado wapo duniani. Tutakwenda kuangalia maandiko mengine. Kwa nini natanguliza maandiko haya? Naweka maandiko haya ili uone au uweze kutafakari fundisho ambalo linasema kwamba unyakuo unatangulia kwanza. Kwa hiyo watakatifu wanachukuliwa kwanza mbinguni, halafu wakishachukuliwa mbinguni ndipo mengine yanafuata. Sasa kama unyakuo unatangulia sana na watakatifu tayari wanakuwa wamekwisha kuondoka, hawa wenye imani ambao unaambiwa wawe na kuwa na subira na imani ya watakatifu, halafu inasema kwamba hapa ndipo penye hekima, mwenye aliye na akili na ihesabu. Sasa kama wale watakatifu, wale wenye akili, maanake wenye akili na ufahamu wa neno la Mungu ambao wataweza kuihesabu hesabu ya mnyama yule kama walikwisha kuchukuliwa. Hawa watakatifu wanaozungumziwa hapa ni watu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na lugha na jamaa na lugha na taifa. Juu ya kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo haizungumzii tu juu ya Israel, ila inazungumzia juu ya lugha, juu ya kila kabila, kila jamaa, kila lugha na kila taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaka uangalie wakati ambao huyu mpinga Kristo, maandiko yanatuambia kwamba atakwenda kuzifanya kazi zake miezi 42. Watakatifu watakuwepo hapa duniani. Na ujio wa huyu mtu, au wakati ambapo ile miezi sasa 42 inaweza ikaanza kuhesabiwa, tunaipata katika kitabu cha Danieli ile sura ya 9 mstari wa 25 mpaka 27. Danieli 9 anasema hivi, 25: basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Halafu mstari wa 27 anasema hivi, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo ukomo wa gharika, ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwaga juu yake mwenye kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwamba atafanya agano thabiti kwa muda wa juma moja, kwa muda wa miaka 7. Halafu katikati au nusu ya juma ataikomesha sadaka, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Kwa hiyo anazungumza namna ambavyo chukizo la uharibifu litakwenda kusimama katika patakatifu, na tunajua kwamba sehemu ya unabii huu ilikwisha kutimia pale ambapo Antiochus Epiphanes alipoweka chukizo la uharibifu katika hekalu la Mungu na kutoa sadaka ya nguruwe. Sehemu ya unabii ilikwisha kutimia, lakini tunaona Bwana Yesu anapozungumza habari zinazohusu uharibifu wa Yerusalemu na zinazohusu juu ya the end of the age, anazungumza yale maandiko ya Danieli kwamba pale mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, lile lililonenwa na nabii Danieli asomaye na afahamu. Kwa hiyo Bwana Yesu anapozungumza juu ya unabii ambao kwa sehemu ulikwisha kutimia, maana yake hii inatuambia kwamba unabii huu utakwenda kutimia zaidi katika nyakati zijazo. Utakwenda kutimia katika nyakati zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kukumbuka ni kwamba inapofika kwenye mambo yanayohusu nyakati za mwisho, tayari unabii, mambo mengi yalikwisha kutimia kwa sehemu, na yale mambo yaliyotimia kwa sehemu yanakuwa yanazungumzia juu ya kile kitu ambacho kitakwenda kutimia baadaye. Kwa hiyo kama ni Yerusalemu kuharibiwa, tayari ule unabii ulikwisha kutimia kwa sehemu, lakini utakwenda kutimia tena hapo baadaye. Na maandiko katika kitabu cha Zekaria yanatuambia kwamba theluthi mbili ya Wayahudi watauawa. Unabii huu bado haujatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unabii wa nyakati za mwisho umekuwa unatabiriwa kwa pattern. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Bwana Yesu anapokuwa anawaambia wanafunzi wake, anazungumzia kitu ambacho kilikwisha kutokea, kitu ambacho alitabiri Danieli, halafu anakuja kuzungumza kwamba kitakwenda kutokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona huyu mpinga Kristo ambaye Biblia imemtaja, imetumia majina tofauti tofauti kwenye Biblia. Tunaona mahali fulani inasema mwana wa kuasi, mwana wa kuasi, the son of perdition. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali, unyakuo utatokea lini na utatokea wapi? Utatokea nyakati zipi? Haya ni maswali ambayo kwa sehemu moja au nyingine watu wamekuwa wanajiuliza. Utatokea wapi? Tunafahamu maandiko yanachosema na tutakwenda kuangalia. Utatokea lini? Hakuna aijuaye siku wala saa. Lakini kwa habari za nyakati, Biblia inasema kwamba wenye hekima watafahamu, wataelewa. Kwa hiyo wale ambao wamejitoa kwa Mungu, wale ambao mioyo yao iko kwa Mungu, wale ambao wanaufahamu wa neno la Mungu, siku hii wanatakiwa wafahamu nyakati. Hawatafahamu siku wala saa, lakini nyakati na majira watafahamu. Kwa nini? Kwa sababu kuna unabii ambao utakuwa umekwisha kutolewa. Kuna mambo ambayo yametajwa kwamba yatatangulia kabla ya ujio wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia kidogo kuhusu unyakuo. Na tunapozungumzia unyakuo, ni vizuri sana kutofautisha kati ya unyakuo na Bwana Yesu na Bwana Yesu kuja kutawala miaka 1000. Nachozungumziwa, lazima tutofautishe kati ya unyakuo pale ambapo Biblia inasema kwamba watu watakwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni, na pale ambapo Bwana Yesu sasa anakwenda kusimamisha ufalme wa Mungu hapa duniani na kutawala miaka 1000. Ni matukio mawili tofauti na lazima tuyatofautishe. Bwana Yesu asifiwe. Moja linalitangulia lingine. Tusoma kitabu cha Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hivi, Mtume Paulo anaandika na kusema, basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. Anasema mstari wa pili anasema hivi, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa wakala unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye, kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mwana wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Paulo anaandika na kusema, anaanza kwa kuzungumzia juu ya kuja kwake Bwana Yesu. Halafu katika mstari wa pili anazungumzia juu ya siku ya Bwana. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya kuja kwa Bwana Yesu na siku ya Bwana. Lakini anaongeza na kusema kwamba mtu awaye yoyote asiwadanganye. Asiwadanganye kwamba ile siku imekwisha kutokea. Halafu anaeleza mambo ambayo lazima kwanza yatokee kabla ya ile siku kuja. Anasema kwanza lazima ukengeufu utokee kwanza. Anasema kwanza lazima akafunuliwe yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwa hiyo lazima yule mwana wa uharibifu afunuliwe kwanza kabla ya siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Matukio yanayotangulia ambayo yatatangulia kabla ya ujio wa Kristo: ukengeufu na kufunuliwa kwa mwana wa kuasi. Kwa hiyo asikudanganye mtu kwamba mwana wa kuasi atafunuliwa baada ya kanisa kunyakuliwa. Anapozungumza kufunuliwa kwa mwana wa kuasi, anazungumziwa kufunuliwa kwa mwana wa kuasi. Kufunuliwa kwa nani? Nani afunuliwe juu ya huyu mwana wa kuasi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinazungumza kwamba ulimwengu wote utamwabudu, wale ambao majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa anapozungumzia juu ya kufunuliwa kwa huyu mwana wa kuasi, ni kufunuliwa kwa watakatifu. Watakatifu watakapomjua huyu mtu. Kwa watakatifu kumfahamu huyu mtu, hicho kitu kitatangulia kabla ya siku ya Bwana. Ukisoma ile Wathesalonike nani Wakorintho wa kwanza, ile sura ya 15, halafu tutaenda kwenye Wathesalonike ile sura ya 4. Anatuonyesha namna ambavyo anazungumza siri juu ya mambo yatakavyotokea. Anasema hivi, ule mstari wa 51 wa Korintho sura ya 15, ule wa Korintho wa kwanza, anasema hivi: angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Wakati wa parapanda ya mwisho. Anasema maana parapanda italia, wafu watafufuliwa, wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Kanazungumzia kwamba hii wafu watakaofufuliwa na walio hai kubadilishwa, anazungumza itakuwa wakati wa parapanda ya mwisho. Itakuwa wakati wa parapanda ya mwisho. Na parapanda hii italia wakati gani? Kwa sababu parapanda hii haitalia kabla yule mwasi hajafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haitolia hii parapanda ambapo sasa watu wafu watafufuliwa na watu watabadilika ndani ya dakika moja, kabla yule mwana wa kuasi hajafunuliwa, kwa sababu kuna uhusiano kati ya hivi vitu, kati ya ujio wa Bwana Yesu na siku ya Bwana. Halafu ukisoma Wathesalonike naye pia anatuambia siri nyingine, ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi. Paulo anawapa maneno ya kuwafariji Wathesalonike. Kwa hiyo Wathesalonike walikuwa wanapitia mambo ambayo kanisa la sasa hivi linapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo wakati mwingine kunakuwa na faraja au kunakuwa na maneno ambayo watu wanaambiwa siku ya Bwana au ujio wa Bwana Yesu utatokea kabla ya kufunuliwa kwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka uone kwamba halijaanzia hapa, lilianzia kwa Wathesalonike. Ukisoma Wathesalonike ile wa kwanza, ile sura ya 4, ule mstari wa 13 unasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa hiyo Bwana Yesu anapokuja atawaleta pia wale watakatifu waliolala pamoja na Kristo. Kumbuka kwamba yote haya yanatokea ndani ya dakika moja, parapanda inapolia, wafu wanafufuliwa. Kinakuwa ni kitendo cha haraka sana. Bwana Yesu anasema itakuwa kama vile radi inavyotokea. Kwa hiyo kitakuwa ni kitendo cha haraka. Unaweza kusema in a blink of an eye. Ule mstari wa 15 anasema hivi: kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika kuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja naye milele. Kwa anazungumza kwamba anazungumza juu ya kumlaki Bwana hewani na kuwa na Bwana milele. Na anasema kwamba watatangulia kwanza wale waliokufa. Sasa tuunganishe haya na siku ya Bwana. Tuunganishe haya kwa kuangalia siku ya Bwana itatokea katika nyakati zipi, kwa sababu haya ni matukio ambayo yanahusiana. Ni matukio ambayo yanahusiana. Siku ya Bwana imezungumzwa sana kwenye Agano la Kale. Agano la Kale limezungumza sana juu ya ujio wa siku ya Bwana. Kusoma Yoeli sura ya pili. Yoeli 2 inatupa dondoo namna siku ya Bwana itakavyokuwa. Mstari wa 30 mpaka 32. Yoeli sura ya pili mstari wa 30 anasema hivi: nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa.
Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakao okoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki yao hao awaitao Bwana. Hapa anazungumza juu ya mambo ambayo yanatokea kabla ya ujio wa siku ya Bwana. Anazungumza juu ya ishara zitakazokwenda kuonyeshwa mbinguni. Anazungumza juu ya giza ya jua kugeuzwa kuwa giza na minara na mwezi kuwa damu na vitu kama hivyo. Lakini nataka zaidi tuangalie kwamba hii siku ya Bwana inatokea katika nyakati zipi, kwa sababu kitakachozifupisha zile siku ambazo maandiko yanasema hivi, kama zile siku zisingalifupishwa asingaliokoka mtu. Kitakachozifupisha zile siku kitakuwa ni siku ya Bwana. Siku ya Bwana ndiyo itakayozifupisha zile siku. Ukisoma, tutakwenda kuangalia pia juu ya hii siku ya Bwana kutoka katika Ufunuo kuanzia ile sura ya 9 mpaka Ufunuo sura ya 6 ule mstari wa 9 mpaka wa 17. Ufunuo 6 mstari wa 9 mpaka 17 anasema hivi: na alipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache. Kumbuka hii imetokea baada ya muhuri wa 5 kufunguliwa. Anasema, halafu anaendelea anasema hivi, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kwa hiyo muhuri wa 5 unapofunguliwa, bado kuna ambao watauawa kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo. Kwa hiyo bado watakatifu wa Mungu wapo duniani muhuri wa 5 unapofunguliwa. Sasa twende kwenye muhuri wa 6. Anasema hivi ule mstari wa 12, nami nikaona alipofungua muhuri wa 6 palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. Tunaona yale maneno yaliyotokea aliyoyazungumza kwa Yoeli. Na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Kumbuka tuko kwenye muhuri wa 6. Halafu anaendelea na kusema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na nchi na chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku hiyo iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Kwa hiyo anazungumza wakati ambapo siku ya Bwana inakuja, juu ya ujio wa siku ya Bwana. Siku ya Bwana inakuja baada pale ambapo tunaona muhuri wa sita unapofunguliwa. Muhuri wa sita unapofunguliwa. Halafu sasa baada ya hii siku ya Bwana, baada ya haya ambayo yanatokea, tunaona sasa wale, inazungumza juu ya wale malaika wanne. Halafu tunaona sasa jinsi ambavyo Mungu anakwenda kuwatia muhuri watu wake, kabila zile 12 za Israel, wale watu 144,000 wanaenda kutiwa muhuri, wanaenda kutiwa muhuri. Tunaona baada ya siku ya Bwana, kabla Mungu hajaanza kuachilia ghadhabu yake, Mungu anawatia kwanza muhuri wale kabila 12. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati sasa Mungu anakwenda kutia muhuri na sasa kwa ajili ya kwanza kuachilia ghadhabu yake juu ya ufalme wa mpinga Kristo, kanisa halipo. Kanisa tayari litakuwa lilikwisha kunyakuliwa. Kwa hiyo sasa baada ya siku ya Bwana, unaona sasa Mungu focus yake inakuwa kwa ajili ya ukombozi wa Israel, kwa ajili ya kuwaokoa watu wake Israel. Na tunaona watu wakienda kutiwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaka uone ile siku ya Bwana inatokea wakati upi. Na tunaweza sasa tukaangalia ile Mathayo 24, nayo inazungumza nini kuanzia ule mstari wa 29. Anasema hivi, Mathayo 24 mstari wa 29 anasema hivi: lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Kwa hiyo anazungumza yale yale ambayo Yoeli aliandika, yale yale ambayo Yohana anaandika, yale matukio ambayo yanakwenda kuitangulia juu ya ujio wa siku ya Bwana. Na anazungumza kwamba itakuwa baada ya dhiki ya siku zile, ile dhiki kuu ambayo Biblia inazungumza kwamba kama zile siku zisingalifupishwa asingaliokoka mtu. Halafu anaendelea anasema hivi, baada sasa ya hivi vitu, baada ya ile dhiki na hizi ishara, anasema ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu, mataifa yote watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija na mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu. Kwa hiyo yale matukio yanapotokea, yale matukio ya kutisha ya jua kugeuzwa kuwa giza, mwezi kutotoa mwanga na nyota kuanguka na vitu kama hivyo, anazungumza hapa, anasema hivi, ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni. Kumbuka watakatifu nao watamlaki mawinguni. Kwa hiyo kama mwana wa Adamu atakuja, kama mwana wa Adamu ishara yake itaonekana mawinguni baada ya dhiki ya siku zile, na watakatifu watakutana naye mawinguni. Maana yake maandiko yanatuambia watakatifu watakutana naye mawinguni baada ya dhiki ya siku zile, sio kabla Sababu kuna watu wanafundisha kwamba kanisa litachukuliwa kabla. Halafu pia kuna doctrine ambayo pia inafundishwa inazungumza juu ya unyakuo wa siri. Inazungumza juu ya unyakuo wa siri kwamba watu watakuwa anachukuliwa kisirisiri na vitu kama hivyo. Biblia inazungumza juu ya ishara ya mwana wa Adamu kuonekana mbinguni na kila jicho litamwona, hata wale ambao walimchoma. Ndivyo ambavyo maandiko yanatuambia. Sasa tuangalie hii doctrine, ili fundisho la unyakuo utakuwa ni wa siri, kwamba kuna ule utakao kuwa wa siri. Unatoka wapi? Unatoka kwenye Mathayo sura ya 24 kuanzia ule mstari wa 38. Inasema, ambapo maandiko yanasema hivi: kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Halafu anasema hivi, ule mstari wa 40 anasema hivi: wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana, anazungumza kwa maana. Maandiko ukishaona anazungumza kwa maana, lazima uyaunganishe na yale yaliyotangulia. Halafu anatuambia hivi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kwa hiyo anazungumza, anapokuwa anazungumzia juu ya hawa ambapo katika wawili mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa, bado haya maandiko hayatenganishwi na ujio wa Kristo. Kwa hiyo sio kwamba kutakuwa na matukio mawili tofauti kwa nyakati mbili tofauti. Bwana Yesu anazungumza juu ya ujio wake, halafu anazungumza jinsi unaona akifananisha jinsi ambavyo kuja kwake mwana wa Adamu kutakuwa kama siku za Nuhu. Kwa hiyo anapozungumzia juu ya zitakuwa kama siku za Nuhu, anazungumza juu ya ujio wa Bwana Yesu. Anazungumza juu ya ujio wake. Ule mstari wa 40 wa 37 anasema hivi, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Halafu mstari wa 42 anazungumza, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kwa hiyo anapotoa hii mifano ya kuzungumza kwamba watakuweko wawili, mmoja kondeni, mwingine huku, huyu anatwaliwa, huyu anaachwa, anazungumzia juu ya ujio wake, kwamba atakapokuja kuna watakuweko wawili, mmoja atachukuliwa, mmoja ataachwa. Kwa hiyo wote watamuona, lakini watakaomlaki mawinguni sio wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutakuwa na kundi la watu wawili, mmoja atachukuliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja anachukuliwa, mmoja anaachwa. Kwa hiyo anapozungumzia juu ya haya matukio ambapo mmoja anachukuliwa na mmoja kuachwa, haitenganishwi na ule ujio wa Bwana Yesu, ambapo Bwana Yesu anasema hivi kwamba katika ule mstari wa 37 na wa 42 juu ya kuja kwake na jinsi ambavyo anafananisha na nyakati za Nuhu. Kwa hiyo doctrine au fundisho ambalo linasema kwamba utatokea unyakuo wa siri. Kwa hiyo maana yake watu watakuwa wanachukuliwa kwa siri, halafu baada ya hapo sasa ndipo itatokea dhiki kuu, halafu baada ya hapo ndipo atakuja Bwana Yesu mawinguni. Ukiunganisha haya matukio na maandiko, they don't add up. That's a false doctrine. Ni fundisho la uongo. Na watu ambao wamesimamia hapa, uwe na uhakika waliipata kutoka mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni doctrine ambayo sio ya kweli. Biblia inatofautisha kati ya unyakuo na Bwana Yesu kutawala. Kwa hiyo kumbuka kwanza, kuna kipindi ambapo kanisa la Mungu linanyakuliwa. Mungu anakwenda kuachilia ghadhabu. Mungu anakwenda kutoa hukumu katika utawala wa mpinga Kristo. Kwa hiyo kabla Bwana Yesu, ule ufalme wa Mungu Bwana Yesu hajaweka hapa duniani, kabla itatangulia siku ya Bwana na yale matukio ambayo yametajwa na zile sasa ghadhabu ambazo tunaona sasa Mungu anakwenda kuziachilia. Kuna vitu viwili. Kuna dhiki kuu ambayo inatoka kwa mpinga Kristo, halafu kuna ghadhabu ya Mungu ambayo inakuja baada ya siku ya Bwana. Ghadhabu ya Mungu inayokuja baada ya siku ya Bwana, hiyo haihusu kanisa, kwa sababu kanisa litakuwa limekwisha kuchukuliwa. Dhiki kuu ile ambayo Biblia inazungumza, halafu ambayo inazungumza jinsi mambo yatakavyokuwa juu ya hiyo, kanisa litakuwa bado lipo, kwa sababu kama kanisa limekwisha kuchukuliwa na mwana wa kuasi hajafunuliwa bado, je, ni nani atakaye zihesabu zile hesabu zake? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko mengi ambayo tunaweza tukayaangalia, lakini nitaka uone hii unyakuo wa siri ambao unatokea kimya kimya, watu wananyakuliwa kimya kimya. It's a false doctrine. Sawa, ukifa ni kifa, tukiondoka hapo tayari ndio unakuwa umeondoka na kuwa nimeondoka. Kwa hiyo haya mambo tayari yanakuwa hayatuhusu. Hiyo ni tofauti. Lakini Bwana Yesu kuja kulichukua kanisa lake haitakuja, ile siku haitatokea mpaka kwanza mwana wa kuasi afunuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza, je, Bwana Yesu anaweza akaja wakati wowote kuanzia sasa? Jibu ni hapana. Kwa sababu kuna maandiko yametuambia wazi kabisa kwamba kuna mambo lazima yatokee kabla ya ujio wa Bwana Yesu. Lazima ukengeufu utokee, lazima mwana wa kuasi afunuliwe kwanza. Kwa hiyo kabla mwana wa kuasi afunuliwe kwanza, Bwana Yesu haji. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeandika mambo mengi sana juu ya nyakati za mwisho, na ni muhimu kuelewa matukio yapi yanatangulia, ni kipi ambacho kinatangulia kabla ya kingine. Lakini pia swali lingine ambalo unaweza tukajiuliza, ambalo hili lenyewe unatumia logic kabisa na hii ni changamoto kwa wale ambao wanafundisha kwamba kanisa halitapitia dhiki. Tujiulize maswali ambayo ni logic kabisa. Ukisoma historia ya kanisa, kanisa la Mungu wakati wote limepitia dhiki. Kanisa la kweli la Kristo wakati wote limepitia dhiki, na wengine mpaka wameuawa. Je, kinachotufanya sisi tuwe tofauti, tusipitie dhiki ni kipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama mtu anafundisha kwamba hapana, kwa kanisa hatutapitia kabisa dhiki, mambo haya yatatokea, sisi tumekwisha kunyakuliwa. Kwa nini katika nyakati zote? Kwa nini katika nyakati zote za kanisa au historia ya kanisa, kwa nini tu kwamba sisi ndio tumeahidiwa Kwamba hatutapitia dhiki. Tunajifunza nini katika yale makanisa saba ya Ufunuo, pale ambapo maandiko yanatuonyesha wazi kabisa makanisa mawili ambayo yalikuwa yako vizuri ni yale ambayo yalipitia dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaendelea kusoma maandiko, unaweza ukaendelea kumwomba Mungu, lakini matukio ya mpinga Kristo, unyakuo na siku ya Bwana, Biblia imeweka wazi kabisa kwamba mpinga Kristo lazima atainuka kwanza, na watakatifu wa Mungu wale walio na hekima watajua namna ya kuihesabu hesabu ya mnyama yule. Hesabu yake ni 666. Kwa hiyo watamfahamu baada ya kuihesabu hesabu ile. Kama kanisa lilikwisha kuchukuliwa, kama wenye hekima tayari walikwisha kuchukuliwa, hawapo, walikwisha kunyakuliwa kwa siri, je, atakaye hesabu hesabu ya mnyama yule ni yupi? Kwa sababu tukiangalia wa ulimwenguni, Biblia inaweka wazi kabisa kwamba hawataelewa kitu, hawatafahamu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, Mungu azidi kukusaidia, kutusaidia sote kuweza kuelewa sana hasa mambo yanayohusu nyakati za mwisho. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho Biblia inasema kabisa kwamba heri asomaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mambo inapofika kwenye mambo ya nyakati za mwisho, ufahamu wa neno la Mungu juu ya yale mambo ambayo Biblia imesema yatakwenda kutokea kitakuwa ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu imani ya mtu itategemea na understanding aliyo nayo juu ya eschatology. Imani ya mtu itategemea na ufahamu ambao mtu anao juu ya nyakati za mwisho. Kwa hiyo kama mtu anaamini kwamba kanisa litanyakuliwa kwanza, kama understanding iko hapo, imani yake itakuwa iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia pale ambapo haitatokea, pale ambapo mtu ataanza kuona matukio yanatokea ambayo hakutegemea yatakwenda kutokea, hatakuwa tayari. Bila kuongelea kwamba atakuwa confused, lakini hatakuwa tayari. Na Biblia inatuambia juu ya kuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapofika kwenye mambo ya nyakati za mwisho, lazima tuwe makini, lazima tuangalie maandiko kwa umakini, kuhakikisha kwamba maandiko yote yana support doctrine. Kumbuka kwamba doctrine yoyote ile kwenye Biblia, fundisho la aina yoyote ile kwenye Biblia, lazima maandiko yote yanayolibeba ili fundisho lazima yakubaliane. Ukishaona hata mstari mmoja unaleta contradiction, hata mstari mmoja unajipinga, maana yake kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo kama watu wanafundisha kwamba unyakuo unakuja kwanza, lazima pia wawe na jibu ya wale ambao Biblia inasema kwamba hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Lazima kuwe na jibu la hao watu ni watu gani. Kwa hiyo kama kanisa litanyakuliwa kwanza, lazima kuwe na jibu kwamba wale watakaoihesabu ile hesabu watakuwa ni watu gani. Ukiona haya maandiko yanashindwa kuisapoti ile doctrine ya unyakuo kwanza, maana yake yale maandiko yaliyotumiwa juu ya unyakuo kutokea kwanza yalichukuliwa nje ya maana, yalichukuliwa out of context. Ndio maana nimekupa mfano wa ule unyakuo wa siri ambao wengine wanafundisha, wanavyozungumza juu ya watu kuchukuliwa kwa siri, kwamba kutakuwa na wawili, mmoja anachukuliwa, mwingine anaachwa, bila kuangalia kwamba Bwana Yesu alipoyazungumza pale alikuwa anazungumza juu ya ujio wake. Halafu sasa anaeleza jinsi itakavyokuwa kama wakati wa Nuhu, halafu sasa anatoa mifano. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu atusaidie tuzidi kuelewa hasa mambo yanayohusu nyakati za mwisho, kwa sababu kujiandaa, maandalizi ni kitu cha muhimu kuliko vitu vyote. Na shetani anavyopitisha mafundisho kama haya ya unyakuo kutokea kwanza, kunakuwa na sababu, na moja ya sababu ni ili kanisa la kweli lisijiandae. Kwa sababu kumbuka kwamba shetani alikwisha kudanganya walioko ulimwenguni, alikwisha kudanganya walioko kwenye the Harlot Church. Anachotafuta ni kuwadanganya wale ambao ni kanisa la kweli, wao nao pia washikwe kwenye mtego wake. Ndio maana Biblia inatuambia kuzipima roho, Biblia inatuambia kupima mafundisho, Biblia inatuambia juu ya kusimama katika kweli na kuvumilia mpaka mwisho. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, sante kwa ajili ya neno lako, sante kwa ajili ya kibali ambacho Mungu tumekipata, imekupendeza tusikie, tujifunze, ili kwamba Baba, mtu yoyote yule hata akija kwa jina lako na kutuambia kwamba ile siku itatokea kabla mwana wa kuasi hajafunuliwa, tusiamini. Nasi Baba tunazidi kushuka na kujiachilia mbele zako tukiomba kwamba Roho wako Mtakatifu azidi kutufunulia maandiko, tuzidi kuwa na ufahamu, tuzidi kuijua kweli yako Mungu, hasa katika nyakati hizi za mwisho za hatari, ambapo neno lako linasema kwamba wengi wengine wataiacha imani na kufuata mafundisho ya mashetani. Baba uliye mtakatifu, tunanyenyekea na kuja mbele zako tukizidi kuomba utusaidie, utuwezeshe, ili kwamba Mungu kweli yako ndiyo ikapate kusimama. Katika Kristo Yesu naomba na kushukuru. Amen.